Maandiko yanasema kulikuwa kuna mazungumzo ya watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa ni boss ambaye ni Ibrahim. Halafu alikuwa na kijakazi wake. Akampa jukumu, akamwambia mtoto wangu Isaka amefika umri wa kuoa, nao ni wakati wake wa kuoa. Hii naomba kwanza nikufundishe kitu kimoja hapa. Ikifika stage baba yako mzazi au mama yako mzazi anakuamini katika level kwamba anajua kabisa kwa jinsi ambavyo nimemlea mtoto wangu, kwa jinsi ambavyo nimemtunza mtoto wangu, hahitaji kuingia kwenye ndoa ambayo itakuja kumletea mgogoro. Hahitaji kuingia kwenye ndoa ambayo itakuja kumletea nini? Mgogoro. Kwa maandiko yanasema Ibrahim akampa jukumu kijakazi wake. Biblia ya Kiswahili haijamueleza huyo kijakazi, lakini huyo kijakazi anaitwa Elieza. Are we together, church? Are we together? Kwenye Biblia ya Kiswahili haijamtaja hapa, lakini ukisoma kwenye version ambazo mimi na version zangu hapa, yule kijakazi anaitwa Elieza. Are we together? Now wakakubaliana. Kumbuka wakati huu Mungu, Ibrahim alishaingia agano na Mungu. Kwa hiyo akamwambia, sitaki mtoto wangu Isaka aoe kwa hao mabinti wa hapa wa Kanaani. Nataka aende akaoe binti kule nilikotoka. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alisha notice tabia za mabinti wa pale. Listen to me, vijana ambao mko hapa jioni ya leo, East Dar es Salaam. Issue ambayo destiny za vijana wengi zimekufa. Destiny za vijana wengi zimefungwa. Vijana wengi destiny zetu zimekufa kwenye mahusiano. Hatima za vijana wengi leo hii, sio wote hapa, lakini nasema wengi. Na wengine mnanisikia sauti yangu hapa. Wengi wenu hapa hatima zenu za mahusiano, hatima zenu zimekufa kwa sababu kuna mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano ambaye this person was a wrong person. Either alikuja kwa wakati usio sahihi na ukamwacha kwa wakati ambao ni sahihi. Yaani imekuwa kama ni vice versa. Kwa maandiko yanasema Ibrahim akamkanya, akamwambia kwa tabia za mabinti hapa na wajua, sitaki mtoto wangu aoe hapa. Sitaki aoe hapa. Kwa akamwambia nakuagiza, go there. Kule nilikotoka kamchukue mwanamke kule. Najua tabia zao, najua mwenendo wao, najua jinsi wanavyobehave, najua jinsi tabia zao zilivyo. Kwa hiyo inawezekana amekaa na hao mabinti wa Kanaani hawajui kupika. Amekaa na hao mabinti wa Kanaani hawajui kufua. Amekaa na hao mabinti hawajui kuoga. Akasema sitaki mtoto wangu aoe hapa. Go back there. Hello? Hello church. Kuna mtu namjenga hapa. Kuna sehemu nataka nikupeleke nzuri hapa. Tutaomba. Tutaomba. Leo tutaomba maombi ya kukutana na Elieza. Nitakutafsiria nini maana ya Elieza. Tutaomba maombi ya kukutana na Elieza. Are we together? Sasa mtoto akiwa anajiuliza mimi nitakutana na Elieza. Inawezekana umeoa tayari. Lakini Elieza nakwambia maana yake ni nini? Utakutana naye wapi? Sio kesho, ni leo. Hayo makofi yako yanaonekana anaona aibu. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Anajua tabia za wale mabinti. Anajua tabia za wale mabinti. Alafu hii kitu nataka niwafundishe vijana leo. Kuna wazazi wetu, inawezekana wewe umesoma kuliko mama yako, baba yako. Inawezekana wewe ni handsome kuliko mama yako, baba yako. Inawezekana wewe ni beautiful kuliko mama yako, baba yako. Lakini kuna kitu ambacho mzazi wako anakijua ambacho wewe ukijui. Are we together? Hamjawahi kunotice unaweza kuwa kwenye mahusiano ukamtambulisha mama yako kwamba huyu ni girlfriend wangu au boyfriend wangu. Kitendo cha mama yako kumuona huyo boyfriend wako au girlfriend wako, atamsikiliza, ubarikiwe sana mwanangu, haya basi uende salama, haya haya, kwa heri, haya haya haya. Ukirudi mama anakuambia mwanangu, mwanangu. Mzazi akakwambia mwanangu, kwa heshima zote nazokupenda, huyu dada sio. Huyu dada sio. With wale wazazi, nisikilize vijana ambao mko hapa. Wale wazazi wana kitu exceptional ambacho Mungu amewapa. Inawezekana mama yako amekukuza, wazazi wako wamekukuza, wanauza mboga majani. Leo hii una nafasi kubwa, usiwadharau. They have got something ambayo Mungu amewapa ya kwao ambayo wewe hauna. Wasikilize.
Are we together, church? Unakuta mzazi anakuambia, mwanangu, huyu kijana kiukweli hapa. Na most especially wanakuwa kina mama huwa wana sense hatari kwamba huyu kijana huyu, mimi nakushauri mwanangu, sio huyu dada uliyekuja naye, huyu atakusumbua. Atakusumbua, achana naye. Huyu kaka uliye naye, jinsi nilivyoongea naye kwa hizi dakika chache, hamna kitu. Hasa mbaya zaidi unakuta sisi vijana tayari ndo moyo wetu umeshafika, umeshadondoka, umeshamwagika. Leo hapa, ngoja leo tutaomba. Leo tutaomba. Unakuta hapa binti fulani ameshampenda dada fulani, haelewi. Anakaa na amerudi mpaka chumbani anawaza, ya hivi mama yuko serious kweli? Nimwache fulani? Na ukiwaza jinsi alivyo mzuri, mweupe, nywele iko hivi, akitembea unapiga mahesabu, sema Jesus, mama ndio anasema ni huyu. The way unavyoongea, yale unayoyaongea, the way you speak, mzazi anapick kitu kwamba hii ni sahihi ama sio sahihi. Kwa wengine wazazi wamekuonya, don't do this, usifanye hiki, usiwe na huyu, usiwe na huyu mtu, ukusikia. You still went ahead, ukaendelea kuwa kwenye mahusiano na huyo kaka, ukaendelea kuwa kwenye mahusiano na huyo dada. At the end of the day, huyu dada, huyu kaka amekutenda mambo ambayo hayaelezeki hapa. Hayaelezeki hapa. Kiasi kwamba mpaka imefika stage sasa hata wanaume wengine wakija kwako unamfananisha huyu mwanaume sawa na yule mwingine, which is wrong. Usichukue matofali ya nyumba zamani ukapeleka kwenye nyumba mpya. Mimi sio yule aliyekuacha. Mimi sio Johnny. Mimi ni Boneka. Mimi sio Neema. Mimi ni Sara. Am I talking to somebody here? Vijana wengi kwa wengine mmeathirika kwenye hilo eneo mpaka leo. You don't trust any man, you don't trust any woman, kwa sababu kuna mtu alikutenda. Kwa hiyo unafikiri kila anayekuja kwako ni sawa na Johnny. Haitwi John, anaitwa Albert. Are we together, church? Most destinies zimefia hapo. Hatima za vijana wengi zimefungwa hapo. Na wengine vijana mpaka mmefikia stage mmecompromise, mmekuwa na vijana ambao ndani yako you don't feel anything, lakini kwa sababu ya situation fulani imekupelekea umekuwa na huyu mtu. Kisa huyu kaka ulizaa naye. Kuzaa na mtu sio kigezo cha kuwa mume wako. Kuzaa na mtu sio kigezo cha kuwa mke wako. Using'ang'ane. Oh, mimi sitaki kuwa na mtu mwingine, sitaki kuzaa huku na huku. Ndugu yangu, kama haviwezekani, pita huku, nipite huku. Paratia katayada. Jesus. Wengi mmefungwa hapo kisa unamng'ang'ania huyo dada uliyezaa naye, unamng'ang'ania huyo kaka uliyezaa naye. Ni mapenzi ya Mungu. Umeng'ang'ana hapo kama luba, unasimamia. Kila siku ameendelea kukutenda. Amekuweka hapo. Mnatatua migogoro, migogoro isiyoisha, migogoro, migogoro isiyoisha. Migogoro maana yake nini? Kuna kitu Mungu anaongea nawe, move on. Move on. Ibrahim hapa anamwambia yule kijakazi, anamwambia usichukue binti hapa. Tabia za hapa nazijua. Labda mabinti wa hapa wana tabia za kutembea na waume za watu. Akasema hapana, achana naye hapa. Sitaki kwenda mbele sana zaidi ya hapa. Akamuonya usichukue mabinti wa Lift up your hands and shout hallelujah. Anasema Pastor Boneka unaongea na mimi jioni ya leo. Leo Uniangalie kwa sura unaotaka kuniangalia. Lazima nikuchome sindano. Na nitahakikisha hiyo sindano na kuchoma dawa imeisha. Are we together? Maana kuna mwingine with the way she is looking at me like, is he serious? Yaani nimwache Jose. Anajua nilikotoka na Jose. Huyu pastor anacheza sana mke wake. Haniachi, nipambane na Jose wangu mpaka mwisho. Maandiko yanasema yule atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakaye okoka. Tutaokoka na Jose, haina shida. Mtu mmoja aseme haleluya. Hii sijui Dar es Salaam niliwamisi sana. Hata tufurahie leo. Jesus. Kwa hiyo mzee akamwambia no. Kabla sijaenda kwenye story ya Rebeka, nisikilize vizuri. Kuna aina ya watu ambao the nature ya mahali wanakotoka kwao au wao wenyewe, karakta zao, familia yao, familia zao haziruhusu watu kuoa na kuolewa. Kuna familia, kuna ukoo, kuna maeneo ambayo kwao watu hawaruhusu watu kuoa na kuolewa. Be very careful. Kijana ambaye uko hapa, be very careful uko kwenye mahusiano na nani? Kuna mtu ambaye ukiingia naye kwenye mahusiano, tayari yule mtu kwa bahati mbaya sana, na leo tutaomba. Kwa bahati mbaya sana kuna vijana ambao mnakutana na mabinti kabla ya wakati, kabla ya ndoa. Mnakutana nao kabla. Kitendo cha kukutana naye kimwili hivi, umeshakuwa naye mwili mmoja, tayari amekuunganisha na madhabahu za kwao. Usiname niangalie. Huu sio muda wa kuinama. Ninavyoongea hapa. Hapa hamna habari kwamba mtandao umekata network, network inasoma. Jesus. Kuna watu ambao toka ulivyokutana naye kwenye mahusiano ukaungana naye, tayari kwao kuna roho ya watu kuto kuolewa. Kuna roho ya watu kuto kuoa. Kuna binti ulikuwa naye kwenye mahusiano, huyu binti kwao hawaolewi. So the moment umekuwa naye amekuconnect na kwao mpaka leo. Mpaka kila unayempata unajiachia, unaonyesha upendo, unamjali. Wengine mpaka mnatumia mali zenu. At the end of the day that man anakuacha. At the end of the day that woman anakuacha. Why? Kwa sababu hukuelewa ule mtu uliyeingia umetokana naye wapi. Yule mtu uliyeingia kwa naye kwenye mahusiano anatoka wapi? You can't understand that. Check your huyo mtu ambaye sasa hivi wewe dada, wewe kaka, huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, mpime kwao wangapi wameolewa, wangapi wameoa. Muulize kwa hekima. Muulize, baby, hivi mko wangapi? Hatuko sita. Wewe wangapi? Mimi watano. Na kwanza dada, wa pili kaka, wa tatu dada. Wamefunga ndoa wanaishi wapi? Unaongea naye kwa upendo, akamwambia wa kwanza kaka alioa akaachana. Wa pili dada, mume wake amecheka. Sasa hivi na huyu wa mwisho sasa hivi kesi iko mahakamani anataka kuacha. Halafu wewe unataka kwenda hapo.